So umaskini ni mtazamo, umaskini ni mindset. So unaweza ukawa ni tajiri lakini una mindset ya kimaskini. Unaweza ukawa ni maskini lakini una mindset ya kitajiri. Kwa hiyo kuwa maskini au kuwa tajiri ni mtazamo. Sasa 2023 ukitaka kufanikiwa, badili mtazamo wako kwenye mambo haya yafuatayo. Mfano, wewe kama maskini au una mindset ya kimaskini, mara nyingi unafikiria ukiwa na pesa nyingi inabidi uendeshe gari la kifahari, ukae nyumba ya kifahari. Maana yake ni kwamba wewe unaongeza matumizi kila kiwango cha pesa kinapoongezeka. Huo ni mtazamo wa kimaskini. 2023 achana na huo mtazamo. Mtazamo wa pili ambao unabidi uache 2023 ni kusubiri ukangoja, unahisi kuna mtu anakuja kuokoa maisha yako, kuyasaidia maisha yako. Hapana, hamna mtu anayekuja kuokoa maisha yako wala kukusaidia. Huo ni mtazamo wa kimasikini. Mtazamo mwingine ambao inabidi ubadilishe 2023 ili uweze kufikia malengo yako. Na hapa nakuelezea maskini tu anavyofikiria, sio tajiri anavyofikiria. Umeona? Nakuelezea maskini peke yake anavyofikiria. Mtazamo mwingine ambao unabidi kubadilisha, inabidi uanze kujifunza kuweka akiba dharura inapotokea. Nunua hisa, nunua shares, nunua bondi, wekeza pesa zako, nunua zamana ambazo siku ukiwa na shida zinaweza zikakusaidia. Hivyo ndio maana matajiri wanafikiria, wanakuwa mbele ya muda. Wakiona matatizo kama sisi wanayapita bila kudhalilika. Sisi hatuwezi kutatulika namna hiyo, umeelewa? Kingine, anza kukaa na watu ambao wana ushawishi. Sio watu ambao mradi umekaa nao tu. 2023 ili ufanikiwe lazima uweze kukaa na watu wenye ushawishi. Kingine ambacho inabidi uweze kukifanya 2023, achana na masuala ya umbea, usemaji semaji, kuomba mtu mwingine afeli, zile ni roho za kimaskini, mitazamo ya kimaskini. Badala yake boresha, jiboreshe wewe, jiangalie wewe kama wewe, piga step wewe kama wewe, ng'ang'ana wewe mwenyewe ufanikiwe, achana na watu wao wanaofanya mambo yao. 2023 jitahidi sana sana 2023 kuto kuyaongeza maisha yako pale yalipo. Huna haja kubadilisha gari, huna haja kubadilisha simu kubwa unless unafanya kwa sababu ya biashara. Huna haja ya kuonyesha watu unaishi vizuri. 2023 ishi maisha yako wewe kama wewe. Kingine kuhusu kubadilika mtazamo 2023, usikope pesa ukaenda kununua vitu ambavyo haviingizi pesa. Mfano unakopa pesa ukanunua iPhone 14, iPhone 15. Sasa ikusaidie nini? Unless unaitumia iPhone 15 au iPhone 14 kutengeneza video za YouTube kama mimi hivi. Nitakwambia at least una invest for the future. Lakini usichukue mikopo ukanunua vitu ambavyo ni liabilities, haviingizi pesa, haviongezi thamani katika maisha yako. Hiyo sio unavyotaka kuishi. Kwa hiyo 2023, I really wish you ufanikiwe, upige step, Mungu akubariki, ufanikiwe, upige hatua kubwa. Lakini cha kwanza, anza kubadilisha mtazamo. Mtazamo ni kila kitu katika maisha yetu. Wewe unawaza nini? Unaishi nini? Unatazamia nini? Ndio yatatokea katika maisha yako wewe. Na umasikini unaanza kwa kuwaza vibaya. Mimi sijasomeshwa ndo maana. Mimi ni kwa sababu ni wa mwisho. Mimi kwa sababu sijui Kiingereza vizuri. Mimi watu wananionea wivu. Hapana, huo ni mtazamo wa kimaskini. Mimi kuna rogwa rogwa mimi. Mila zetu zitakuwa mbaya. Badilisha mitazamo hiyo, wazia vizuri, wazia mambo makubwa, onea mambo makubwa, otea mambo makubwa, fikiria mambo makubwa. 2023 na kubariki Mungu akafungue njia zako zifanikiwe. Lakini kwanza anza kubadilisha mtazamo wako. Naitwa DUKAHURU. I wish you happy new year. Na hii 2023 Mungu akaifungue iwe mwaka wa baraka zaidi kwako wewe. Kana mimi hapa nitaendelea kufundisha, nitakupa mbinu, tips, tutakuwa katika safari yangu yote ya kuzungumza mimi na wewe. Naitwa DUKAHURU.